Matukio Live TV habari.
Kimsingi baada ya mikutano kufunguliwa, chama cha NCCR kama ilivyo kawaida ya vyama makini duniani huwa haviendi na upepo. Tuliamua kama chama tuwe na muda kwanza wa kufanya tathmini ya kina kwanza ya hali ya chama chetu, lakini eneo la pili ajenda za kwenda nazo kwenye mikutano. Kwa sababu kama mnafahamu ndugu waandishi wa habari, siasa za vyama vingi kwenye taifa letu ilishakuwa na zaidi ya miaka 30 sasa. Tumeshamaliza miaka 30 ya awali. Kwa tunapofunguliwa mikutano kwenda miaka 30 ya awamu ya pili, ni lazima tuje na siasa za tofauti. Sio zile siasa za kushutumu peke yake. Ni lazima tuje na siasa ambazo zinakwenda kugusa maisha ya watu, zikija na njia mbadala ya kutatua matatizo ya watu. Kwa kupata njia mbadala sio swala la kuja jumla jumla. Umeona hata vyama vilivyoenda kwenye mikutano sasa hivi, ni wazi ajenda hawana. Ukiwasikiliza vizuri kwa utulivu, ajenda hawana. Ni kwa sababu walivyosikia mikutano imeruhusiwa na wao wakaenda kwenye mikutano bila tathmini ya kina. Kwa sisi NCCR tumeona tusikurupuke katika hilo. Tukae tutathmini ajenda kiutafiti. Na tumekwisha fanya hilo jambo. Tathmini ya ndani sasa kuangalia hali ya chama ili kwenda sasa kwenye mikutano ya hadhara inaendelea kwa sasa. Na kama mtakuwa mmefuatilia vyombo vya habari, jana amesikia makamu mwenyekiti akiwa Manyara akifanya kikao pamoja na viongozi wengine wa Manyara kuandaa kwa ajili ya mikutano ambayo inakuja na kuwapa ufahamu wa pamoja kuhusiana na ajenda za chama ambazo nataka kwenda nazo kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sisi tuko kimya kwa sababu za maandalizi na sio sababu zingine zozote. Na sasa hivi tuko tayari, muda wowote tunaanza mikutano, na tarehe 2 labda kwa kuwafahamisha tu, katibu mkuu wa chama Martha Chiomba atakuwa na mikutano Kigoma. Tutaanzia Nguruka ambapo ni sehemu ya base zetu, atapita maeneo mengine kisha atapanda Mwanza na kuendelea. Kwa hiyo tulikuwa tuko kimya kwa sababu ya maandalizi. Nafikiri hata nyie waandishi ni mashahidi. Siasa za Tanzania kwa muda mrefu sana zimekuwa ni siasa ambazo zina kama ulaghai fulani. Mtu anakuja anaita mkutano, anaonyesha mapungufu tu ya walioko madarakani, afu katika hilo anataka kutengeneza kama ndiyo credit ya kwamba yeye anaweza asiwe na mapungufu. Sasa sisi vyama vya upinzani tushashika halmashauri nyingi sana. Kwa mfano halmashauri ya manispaa Kigoma ilishakuwa chini ya Chadema, ikapata nafasi ya kuwa chini ya ACT hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa wananchi walishaona vyama vya upinzani vikishika mamlaka. Sasa hatutaki kwenda kama vile hatujashika mamlaka. So ukiangalia kipindi cha miaka 30 iliyopita hii tulivyoshika mamlaka huko nyuma, yaliyotokea kwenye mamlaka yetu yalifanana fanana sana na yaliyofanyika na CCM. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda bila ajenda za msingi kwenye mikutano yetu. Na naweza nikawapa case study moja. Mimi nina uzoefu. Na nitaitumia manispaa ambayo imeshatawaliwa na upinzani kwa muda mrefu sana ya Kigoma manispaa. Kigoma pale Chadema ilikuwa madarakani. Wakati Chadema imepata mtikisiko, Zitto ameondoka Chadema, akaenda ACT. Walipokwenda kufanya mikutano yao Chadema kutaka kuichukua ACT kwenda kuichukua halmashauri ya manispaa Kigoma, waliorodhesha mapungufu ya Chadema kila mkutano, kila siku. Wananchi wakadhani kwa sababu ACT inakosoa vizuri mambo ya Chadema, labda ACT ndio inafaa, wakaipa ACT mamlaka. ACT kaingia madarakani kwa miaka mitano, kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Sasa angalia kitu kilichokuja kutokea. Chadema kwenye miaka yao mitano ya mwisho 2010 mpaka 15 walipata hati safi 4 na ya mashaka 1. Lakini sasa ACT walivyonadi mikutano yao kuonyesha mapungufu ya Chadema, wananchi wakadhani wao ndio wanaweza bila njia mbadala. Wakapewa halmashauri. Wakapata hati chafu 4. Yaani miaka 4 mfululizo hati chafu. Alafu wa mwisho, mwaka wa mwisho ndio wakapata hati ya mashaka. Sasa hii imekuwa inatokea maeneo mengi sana. Yaani wananchi wakiambiwa tu mapungufu wanadhani kwamba labda wewe ndio unaweza. Sasa hichi kipindi cha miaka 30 ya pili ya vyama vya siasa ni vizuri tukapimwa kwa njia mbadala ya kuwasaidia Watanzania, na sio hoja ya umahiri wa kukosoa peke yake. Maana tulishakosoa tukaaminiwa tukapewa halmashauri. Kilichotokea ni hicho kilichotokea. Sasa sisi kama NCCR tumeamua tuwe chama kiongozi kama tulivyoongoza kwenye kuingia kwenye mageuzi nchi hii. Tumeamua kuwa pia chama kiongozi cha kuleta siasa za awamu ya pili ya miaka 30 ya pili ya mageuzi katika nchi yetu. Kwa katika hilo hatupasi kuja kama ambavyo mmezoea. Na mtasubiri mikutano yetu, mtatusikiliza. Tuna approach zingine kwa namna nyingine. Kwa hiyo sababu ya ukimya wetu ni hiyo, bwana mwandishi wa habari.
Matukio Live TV, habari.